Mapambano haya yalizuka mapema ya siku ya Jumapili katika mji wa Beni wakati wanamgambo wa kundi la waasi wa ADF walishambulia wakaaji baada ya kushambuliana na majeshi tifu kwa serikali ya Kongo FARDC katika kitongoji cha Nzuma, mbali kilomita 10 na mji kati wa Beni ni Kivu ya Kaskazini. Haya imesababisha mamia ya maelfu ya wakaaji kuhama makao yao, ikiwemo raia wa kwanza mbilikimu waliokuwa na makao yao kando kando mwa mbuga la wanyamapori Virunga ni katika mji huo. Mapambano yalidumu dakika zaidi ya saa 2 wakati jeshi la Kongo lilikuwa likijaribu kutwangana na hao waasi, lakini likatoka patupu. Majeshi ya kundi ya waasi wa ADF ilimuua mbaba mmoja mkongwe kabisa akiwa mmoja kati ya viongozi wa serikali wanaopatikana katika eneo ya Nzuma ni kunako barabara ya kuelekea Oicha ni Kivu ya Kaskazini mashariki mwa DRC. Wakaaji wamehisia kwamba huenda ni kundi mpya ambaye imeendelea kuwateketeza. Katika mazungumzo na Global TV, mkiongozi msemaji wa jeshi nchini DR Congo hapa katika Operation Sokola ameahidia wakaaji kwamba usalama wote umegharamiwa na hivyo amewaalika kurejea makao yao kwa sababu kiongozi wa operation hiyo Meja Jenerali Brigadia Mangu Mashita amesema kwamba wao watachukua njia zingine ili kuona namna gani kuwagharamia usalama ikiwa usalama huo bado umeendelea kuzoroteshwa na hao waasi wa ADF ambao wamedumu zaidi ya miaka 30 katika taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuendesha vitendo vya maafa dhidi ya wakaaji na dhidi ya majeshi ya DRC. Hiyo ni kipindi cha nne kitongoji hicho kushambuliwa na wanamgambo hao wakiondoka katika msitu na kuja kushambulia wakaaji baada ya kupora mali yao. Majeshi ya Kongo yalienda huko mapema ya leo na kuona kitu gani watakayekifanya, lakini baada ya uchunguzi ambao uliendeshwa na baadhi ya viongozi wa serikali, ionekana kwamba majeshi hao wa kundi ya waasi wa ADF wanakuwa tu kando kando mwa mji wa Beni na wakuwa wakiangalia na wakuwa pia na wenzao ambao wamekuwa katika nchi hizo na hasa sana katika moyo katika kazi ya wakaaji na wengine wakuwa karibu na wakaaji kwa mjadala ya kufanya uchunguzi nao pia kuingia katika mji wa Beni ili kuchukua bidhaa ya wakaaji na kushambulia wakaaji hao. Nikiripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Germain Hassan wa Global TV Online Tanzania.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.